Tunakukaribisha katika jambo la leo la Alhamisi Juni 4 mwaka 2026. Mimi ni Irene Kishiwa.
Na mimi ni Mina Yusuf. Miongoni mwa yatakayosikika ni pamoja na Spika atoa siku 4 kwa wabunge waliotimkia Morocco bila ruhusa kujieleza.
Ushirikishwaji wa mtoto wa kike bado ni changamoto katika jamii ya Wasukuma.
Rais Dr. Samia atunukiwa shahada ya heshima uzamivu nchini Urusi.
Serengeti Boys apongezwa bungeni leo.
Kwa habari mbalimbali tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook, andike Jambo FM TZ, na katika YouTube ni Jambo FM Radio Tanzania. Pia tusikilize mubashara kupitia tovuti ya www.jambofm.co.tz.
Na tunalianza jambo la leo kwa taarifa kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma 101.5. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu amemwagiza katibu wa bunge hilo Baraka Leonard kuandikia barua za kujieleza wabunge wote waliosafiri kwenda Morocco kushuhudia fainali za AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 bila kupata kibali kutoka ofisi ya spika, kinyume na kanuni za bunge zinazotaka ruhusa kabla kusafiri nje ya nchi. Taarifa zaidi na Gideon Gregory.
Akitoa maelekezo hayo bungeni jijini Dodoma, Spika amesema taarifa alizopokea zinaonyesha kuwa baadhi ya wabunge walijiunga na msafara huo bila kuwa na kibali rasmi cha ofisi ya Spika, jambo ambalo linakiuka taratibu na kanuni za uendeshaji wa bunge.
Natoa maelekezo kwa katibu, wabunge wote waliosafiri bila kibali cha spika au ofisi ya spika waandikiwe barua za kujieleza kwa nini wamevunja kanuni za kibunge. Pamoja na nia njema iliyokuwepo, taratibu za kibunge lazima zifuatwe. Katibu wape siku 4 kuleta majibu yao, na pale wataposhindwa hatua za kikanuni za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya wabunge wote waliokwenda Morocco bila kibali cha ofisi ya spika.
Katika hatua nyingine, Spika amegusia suala la utoro kwa baadhi ya wabunge, ambapo ameagiza wabunge wote wanaojihusisha na vitendo hivyo kuchukuliwa hatua za kinidhamu, akieleza kuwa tabia hiyo ni kulidharau bunge pamoja na wananchi waliowachagua.
Mtu anakuja asubuhi, ana verify, anaondoka na kwenda nyumbani kwake. Anakuja jioni, ana verify, anaondoka na kwenda nyumbani kwake. Huu ni utoro vile vile. Kuna wengine wanachukua nafasi ya kutokuwepo, lakini wenzi wao kuwasainia kwenye karatasi zetu za manjano kujifanya na wao wapo. Yule anayesaini tunamjua, wanafahamika, na yule anayesainiwa anafahamika vile vile kwa ni mtoro. Hao nao vile vile tuwachukulie hatua za kisheria za kikanuni. Kuna wabunge wengine yote hayo hawafanyi, lakini ndani ya bunge hawamo. Huo ndio utoro uliokithiri.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za tahadhari na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu ugonjwa hatari wa Ebola, huku akithibitisha kuwa kwa sasa nchi ipo salama dhidi ya ugonjwa huo, ambapo mpaka sasa idadi ya watu waliokufa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliogundulika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda kwa mwezi Mei ni watu 49, ambapo 48 ni kutoka nchini DRC na mmoja ni nchini Uganda.
Mpaka sasa tuko salama, nchi yetu iko salama. Tuendelee kuchukua hatua za tahadhari, tuendelee kuelimishana, lakini pia tuwe na utayari. Mtu anapotoka nje ya nchi, anapotoka nje ya mipaka, awe Mtanzania awe mgeni, tuwe na utayari wa kufanya vipimo na tuwe na utayari wa kutokuficha tetesi hizo, lakini pia na kutokuficha dalili hizo, ili kuweza kupata huduma ya kwanza ambayo itasaidia kutokuruhusu ugonjwa kusambaa endapo kuna mgeni ama dalili zozote ama tetesi zozote zitajitokeza katika eneo lolote lile.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Shukran sana Gideon Gregory kutoka Dodoma, na tuletee jambo hilo mpaka Simiyu. Ushirikishwaji wa mtoto wa kike katika umiliki mali bado ni changamoto kutokana na mfumo dume ambao umejengeka miongoni mwa jamii nyingi hususan za Wasukuma, hali ambayo inamfanya kukosa kujiamini na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Simulizi zaidi na Sada Almasi kutoka 101.5 Simiyu.
Asili ya jamii ya Kisukuma ina mfumo unaojumuisha urithi wa kiume na wanawake Mali pekee wanaopokea ni mifugo wakati wa ndoa, ambapo mara nyingi hupokelewa na wazazi wa kiume ama ujombani kwake. Na katika suala la umiliki mali, hasa ardhi, hujikuta hana kitu, na hii huwafanya wanawake hawa kurudi nyuma, wakiamini hivyo ndivyo wanavyotakiwa kuwa.
Tunaonekana tupo nyuma kwenye kila kitu kwa sababu ya mfumo ambao umetengenezwa kutokana na jamii yetu inaona mwanamke ni kama kiumbe dhaifu kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya kiuchumi, imemtengeneza mwanamke kuwa kama tegemezi. Yaani yeye ategemee kila kitu kutoka kwa mwanaume. Kwenye jamii ya Kisukuma mara nyingi mwanaume ndiyo anakuwa na nafasi ya kwenda kuuza. Baada ya kuuza anapata ile hela, anajikuta ameingia kwenye vishawishi, anaoa mwanamke mwingine, lakini mwanamke ambaye amelima na kuvuna naye anakuwa hajapata ile faida. Ndio inapelekea wanawake wengi kujikuta wapo kwenye umaskini, wanakosa hata mtaji kwa ajili ya biashara, lakini pia wanakosa matunzo na malezi kwa ajili ya watoto wao.
Mtoto wa kike kama hajaolewa, wanachokiona pale ni ng'ombe au mifugo kupitia mahari. Kama ameshaolewa, basi wanaona pale ni nguvu kazi kwa ajili ya kuhudumia familia husika au mji husika. Sasa hivi vitu viwili hivi, ingawa vingine ni vizuri kumlinda na kufanya ulinzi juu ya mtoto wa kike, lakini vinamnyima uhuru wa kushiriki au kujumuika na wenzake.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia na mwingiliano wa watu unawastua na kulazimika kuchangamana na jamii tofauti, japokuwa bado kuna hali ya kutokujiamini miongoni mwao. Kutokana na hilo, wadau mbalimbali wa kijamii wanajikita katika kutoa elimu ya jinsia ili wazitambue nafasi zao. Afisa wa masuala ya jinsia kutoka BRAC Maendeleo Tanzania, Eunice Katabwa, katika semina wezeshi ya jinsia kwa vijana wilayani Meatu mkoani hapa, anaeleza namna wanavyowashirikisha vijana katika masuala ya kilimo na kutambua nafasi zao.
Kijana wa kiume yeye tunaona kwamba yeye anaweza akarithi, anaweza akafanya kitu nyumbani kikubwa, lakini kijana wa kike kwanza yeye anajinyanyapaa, lakini pia hata mtazamo kijamii anaonekana yeye ni wa kwenda tu kuolewa, atakwenda kufaidisha huko anakokwenda. Na tunalenga kilimo. Ni kwa nini? Kwa sababu tumegundua kwamba kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo cha alizeti na mtama, humo ndimo tunapoona mapungufu haya. Vijana wa kike kiukweli asilimia yao inakuwa ni ndogo, na tumekuwa tukipata shida kwamba ni nini tatizo. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba wapi tuanzie, tukaona tuanze na mafunzo kuwajengea uwezo hili kundi la machampioni wa jinsia ambao ni kati ya umri kuanzia miaka 18 na 35 hapo katika.
Hatima mabadiliko ipo kwa vijana wanaotambua jamii inatakiwa kufanya nini.
Ni kujitahidi kuweza kushiriki kuwa active katika shughuli zote bila kuanza kubagua kwamba shughuli hii ni ya mwanamke, shughuli hii ni ya mwanaume. Hapana, najaribu kufanya kwa kadri ya uwezo wangu kushiriki katika kile ambacho naweza nikasaidia hapo nyumbani.
Jambo la Leo kutoka 101.5 mkoani Simiyu, mimi ni Sada Almasi.
Kimataifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo ametunukiwa shahada ya uzamivu ya heshima na Chuo Kikuu cha RUDN nchini Urusi kwa kutambua mchango wake katika uongozi bora, diplomasia na maendeleo ya jamii. Shahada hiyo imetolewa ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake ya kitaifa nchini humo na kufanya mazungumzo kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Tuzo hiyo pia inatambua mchango wa Rais Dr. Samia katika kuinua hadhi ya Tanzania kimataifa, kuendeleza mageuzi katika sekta ya elimu na juhudi zake za kukuza diplomasia ya kiuchumi na ushirikiano wa kimataifa. Hatua hiyo inaendelea kuonyesha kuimarika kwa mahusiano kati ya Tanzania na taasisi za elimu za kimataifa, hususan katika maeneo ya utafiti, elimu ya juu na maendeleo ya kijamii. Baadhi ya wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nchini humo katika chuo kikuu cha Urafiki wa watu wa Urusi RUDN wamejitokeza kumpokea Rais Dr. Samia alipowasili chuoni hapo.
Na tunalikamilisha jambo la leo kwa jambo la michezo. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba katika kipindi cha maswali ya papo kwa hapo bungeni leo mjini Dodoma ametumia fursa hiyo kuipongeza timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambao wameshiriki mchezo wa fainali wa AFCON 2026 nchini Morocco.
Mheshimiwa Spika, naomba nitumie bunge lako tukufu kuwapongeza vijana wetu wa Serengeti Boys kwa hatua kubwa na yenye heshima waliofikia katika mashindano ya vijana chini ya miaka 17 kwa kucheza hatua ya fainali tena yenye ushindani na kukosa tu bahati kwa kweli ya kulileta kombe hilo hapa nyumbani. Najua Watanzania watakuwa wamesikitika, lakini niwatoe hofu, Kwa sisi wafugaji, ukiona kila siku wingu kubwa linakuja na mvua hainyeshi, kuna siku mvua itanyesha hata bila kuwa na wingu kubwa. Yanga walikosa kosa wakatolewa kwa uwiano wa magoli, Simba wakakosa kosa kwa kushindwa tu mbinu za nje ya uwanja, na vijana jana wamekosa. Kuna siku kombe hilo linakuja na wala sio siku nyingi litakuja hapa Tanzania.
Siku si nyingi litakuja hapa Tanzania.
Tanzania.
Maneno ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Na hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha jambo la leo la Juni 4, 2026. Miongoni mwa yaliyosikika jioni hii ni pamoja na Spika atoa siku 4 kwa wabunge waliotimkia Morocco bila ruhusa kujieleza.
Ushirikishwaji kwa mtoto wa kike bado changamoto katika jamii ya Wasukuma.
Rais Dr. Samia atunukiwa shahada ya heshima ya uzamivu nchini Urusi.
Na Serengeti Boys yapongezwa bungeni leo.
Kwa niaba wote waliofanikisha jambo la leo, mimi ni Mina Yusuf.
Nami ni Irene Kishwa, tunakutakia jioni njema.